Nilikuwa nategemea wateja wa magari. Ushanisoma. Kwa hiyo unakuta labda mabasi yale at least yanipa support kama hivi, magari kama hivi yakipita hapa nini.
Hatujambo.
Lakini hali ikaja ikakata. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kidogo tumerudi kwenye enzi, biashara zinafanyika vizuri tu. Kwa kweli changamoto ilikuwa kubwa, biashara ilikuwa hamna, magari yalikuwa hayapiti. Ushaona, kwa kipindi kiasi ambacho yani kuhusu mazingira ya biashara yangu ya chakula, yani ilikuwa mtihani mkubwa. Maana nilikuwa napika kwa kilo 10, lakini katika kipindi nikawa napika mpaka kilo 1. Ushaona? Na pia ile kilo 1 pia ilikuwa ni inaweza isiishe, kwa sababu unajua kila mtu anaogopa, kwa sababu ile hali ilikuwa ngumu, ilikuwa mbaya, anaogopa kwamba nikila hapa kesho itakuwaje, yaani ule wasiwasi, ile hofu. Ushaona? Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya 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 mbaya. Kwa naingiza hela nzuri, hela nzuri hata 200,000, 250,000
Mama kafungue. Mama kafungue. Si mbaya. Unajua watu wanaishi hapa wanategemea movement.
nilikuwa naingiza kwa siku. Ikaja ikafika kipindi hata ile shilingi 50,000 kuipata ni mtihani,
Bila hiyo hamna. Kama sasa Uhuru amechukua itegemea kupeleka Naivasha.
hata ile shilingi 40,000 kuipata kwa siku mtihani. Kwa ilikuwa ni mbaya sana sana.